Blockchain Innovation Week Dar 2024, fursa yako ya kubadilisha dunia.
Kama uanze kwanza ujue cryptocurrency, alafu kinakuja ni kama kitu cha mwisho. Naomba.
Okay, swali zuri. Ukiangalia katika ile event, kama umewahi kupata hata video yake, ukiangalia jamii ya wale watu ni watu wa aina moja, unaweza ukaona. So hiyo ni sababu pia ilinifanya mimi nijiulize kwa nini kuna matabaka fulani hapa katika hii event yote hakuna mtu mweusi hata mmoja. Yaani kwa nini hivi vitu vinaenda kama connection, yaani huku kufanya na sisi tuweze kuwa na kitu chetu, tuweze kusapotiana wenyewe, tuonyeshane fursa wenyewe, na siku moja tufike stage ambayo ni nzuri zaidi.
Asante, swali limejibiwa vizuri. Sasa nauliza swali la nyongeza kwa ufupi kabisa. Mimi nimekuja kuzungumza mambo ya mindset kwa leo. Kuna vitu vingi nafanya, lakini leo tutazungumzia mindset. Unaweza ku
Nilikuwa na chance ya kutoa maswali. Mimi niwapongeze tu wote kwa kuweza kufika kwa wakati, na muda wetu bado unaruhusu kuweza kujifunza vitu vingi na kufanya vitu vingi zaidi. Kwa hiyo mimi sipendi ile muda wa speakers au sipendi kwa muda wa chochote ambacho kinatakiwa kuendelea, maana mimi pia nina muda wangu wa kuja hapa kuhakikisha kila aliyekuwa anataka kupata kitu chochote kutoka kwangu na anakipata katika muda uliokuwa sahihi. Biashara nyingi hasa za nguo na vitu vingine pia.
Kwa mtu yoyote ambaye anaanza ni rahisi kwake kuona ni kama ni hizo kuweza kujua. Ndio maana mtu yoyote anaweza akauliza maswali kuhusiana na hivi vitu kawaida tu, anaweza akakuuliza nawezaje nikatengeneza pesa na hicho kitu, au nawezaje nikaanza, lakini in short sio jibu rahisi ambao tu mtu anaweza akakujibu direct. Sasa na mimi ninavyofahamu kwamba mtu akikuuliza hilo swali anakuwa na idea fulani. Labda nikuulize wewe, kwa nini umeniuliza hivyo? Nini kimekupelekea umeniuliza au umewahi kuona nini?
Kwa mimi naona kuna baadhi ya vitu changing, unaona katika mazingira kwa sababu naona kuna watu ambao naona wamefungua momo kiloko hivi, unaona kidogo naona maisha yanabadilika. Kwa hiyo binafsi nataka nijue zaidi kuhusiana na kitu kama
Yeah. Yeah, ipo hivi. Naweza nikasema katika teknolojia nzima ya crypto au masuala yote yanayohusisha online au business za online, ni rahisi mtu kutazama na akavutiwa akaona kwamba natamani kuanza, na kwa mindset yake haraka haraka anaweza akahisi ni rahisi, lakini kiukweli naweza nikasema sio rahisi kama jinsi ambavyo mtu yoyote anatamani kuanza. Na katika safari yoyote ukitamani kujifunza masuala, Ni lazima ujipange, yaani kuna issue ya knowledge, kuna issue ya kusema mimi nataka niingie deep katika hiki kitu nijifunze. Na siku zote ili uweze kuhama, maybe unataka kuanza biashara yoyote, lazima ujipange kuingia katika hiyo biashara. Usiingie kwa mihemko, kwa sababu maybe umeona watu wanatengeneza faida au maybe umeona kwa kuwa mtu fulani ana maisha fulani ukavutiwa kuwa hivyo. Hapana, lazima utake kujua kwamba ilikuwaje kafika hapo na kwa nini kafika. Kwa hiyo usijaji kile kitu cha kwanza, taka kujua kwamba alifika vipi hapo. Sasa sijajua wewe kuuliza hivyo, umewahi kufikiria hicho kitu au ni umevutiwa tu na kuona labda kwa nini uko hapa na mimi nimetamani kuwa hapa?
Binafsi mimi nitamani nijue sana hicho kitu na nijue kiundani zaidi ya sababu nimeshaishika kwa namna moja, ila ndio hivyo sana inanihitaji yani ndio maana nikakuuliza ili uweze kunisaidia na mimi niweze
Yes. Umewahi kusikia masuala ya Bitcoin?
Yeah, of course.
Okay. Sasa kutamani kujua ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu naweza nikakuweka katika kundi la watu ambao wanatamani kujifunza. Ya, na mimi siku zote watu ambao wanatamani kujifunza huwa ni rafiki zangu sana sana sana. Sasa ili nikuelezee wewe hichi kitu kikoje, kwa wewe ambaye haufahamu kitu chochote, nahisi hapa nilipo sasa hivi kuna wenzako pia ambao na wenyewe hawafahamu kitu chochote ila wanatamani kujua. Sasa ili iwe kwa manufaa ya watu wote, hebu naomba niwaelezee na marafiki zangu niliokaa nao hapa. Hebu nisaidie kunitoa hii niwaelekeze vizuri. Habari zenu wakuu, naamini mko salama sana. Moja ya changamoto kubwa iliyopo kwa jamii yetu ni kutamani kuanza kitu lakini bila kujua ni kuna nini, yani behind, labda unatamani kuanza kwa kuvutiwa na kitu. So kwa kweli natamani tujifunze pamoja, natamani nipate hapa tuweze kuona hapa chati yangu. Okay, kwa mfano chati ambazo zimedondoka na hazionyeshi matumaini yoyote ya kwenda juu, ambazo yaani usije ukajaribu kuitrade hata siku moja. Chati za aina hii, angalia hii token ilianza tu ikapanda mpaka hapa, umeona? Baada ya kupanda mpaka hapa ikashuka moja kwa moja. Iliposhuka tunavyoona hizi, unaona hizi, yani iliposhuka hapa haijaonyesha tena hata kupanda kama ikazidi hapa. Ina maana hii ukikutana kitu kama hichi, hizi zinakuwa ni nini? Ni down trend, unaona inapokuwa inashuka. Kwa hiyo ukikutana na kitu kama cha aina hiyo, hiyo token inawezekana mbele yake ikapanda maybe, lakini mpaka ikuonyeshe inaelekea juu. Yaani kwa mfano mpaka unaona kitu ambacho tunakiona hapa imeanza kama kupanda, ipande hivi, ishuke kidogo, ipande sana, ishuke kidogo. Kuna kitu gani kimetokea tu, jua ile itakafanya nini? Kwenda juu. Kwa usije ukafanya maamuzi tu ya kusema hii hapa inaweza kupanda. Hapana, usitrade hivyo. Hakikisha umeona wapi chart ya token yako inaelekea. Hapo ndo utaweza kuona token yako katika muda nini? Muda ambao ni sahihi zaidi. Ya, ndio nitafute chart ya mwisho zili nizungumzie kipengele kingine. Lakini hiyo issue ya chart ni ya msingi sana. Maana kwa mfano ukikutana na chati za hivi, yaani hizi ni chati ambazo hata usihangaike nazo. Hazionyeshi wapi zinaenda, wapi zinaelekea. Yaani ilianza tu ikapanda, ikashuka, ikapanda, ikashuka, zile imekaa hapa haieleweki wapi inaenda, wapi ina. Unakuwa ukutana na chati za hivi, yaani hata usitumie dakika ngapi, sio nikaangalia market cap alisema, sio nikaangalia, usihangaike na hivyo vitu. Chati tu haikuonyeshi kwamba natakiwa ni trade au nifanyeje, nisitrade. Kwa hiyo chati lazima iwe imetuonyesha kwamba hii ni uptrend na vitu kama hivyo. Uzuri hapa hivi katika hii website ya DEX Screener kunazo token nyingi, kwa hiyo unaweza ukaamua utafute tofauti tofauti uziangalie na upate token yako ya nini ya kutrade. Pia kitu kingine unaweza kuona nazungumzia DEX Screener, na najua unafahamu sijui kuna machimbo kuna nini, hao wote watu ambao unaona wanaweka token zao zote huko huwa wanazichukua wapi? Wanazichukua huko. Kwa unachokishauri usitrade token yote ambayo chart yake iko mwanzo, yaani ndio imeanza tu hapa na hapa, usitrade. Yaani hizi kuchoma akaunti yako ni kitu cha dakika moja, kwa sababu hazionyeshi wapi zinaelekea, na mara nyingi zinakuwa ni za scams, wanakuwa wanadamu kwa hiyo nadhani nikisema kudampo, ambao umekutana na hicho kitu watakuwa wananielewa vizuri sana. Kwa hiyo usikutane na changamoto kama hizo, usitrade token ambazo market cap zake, yaani chart zake bado hazieleweki wapi zinafanyaje, maybe kupanda juu. Kipengele cha mwisho huku chini, ukishaangalia hawa habari ukaona watu wananunua kweli na wanauza, yaani tunaona kuna hizi sales, kuna huyu ameuza dola 181, maana anakuta ameingia muda fulani akaanza faida akaondoka. Huyu ameuza dola 28, maeneo hayo akaanza faida akaondoka. Huyu aliuza hivyo.
Unaona, kila na maamuzi yake, kama mimi mwingine ameingia muda huo na ametoka muda huo huo, hajataka kutengeneza faida yoyote. Kila mtu kwenye chart huwa ana jinsi ya ambavyo anaona. Mwingine tu ameingia anaona hapa hii sielewi, ni mtoto. Kama kuna mmoja ameuza dola 1120. Unaweza kukuta huyu jamaa ameingia tu chart akiwa na dola 1100 labda na 30, lakini kaona hii chart sielewi, katoka. Na kilichomfanya atoke unafikiria ni nini? Kwa bila kuwa umejua psychology ya chart huwezi kuwa na hayo maamuzi, utajua labda itapanda. Sasa usitrade kwa kubeti. Unaona hawa watu wanafanya maamuzi ya kujua huyu anauza, huyu ananunua. Sasa huwa hatutrade token ambazo haziko active. Token ambazo haziko active huwa tunaangalia nini? Unaona kitu ambacho kinaendelea hapa hivi. Hawa hapa hawa ni tunawaita hawa ni buyers and sellers. Lakini hapa zinaonyesha sekunde kwamba huu muamala wao wameufanya ndani ya muda gani uliopita. Kwa hiyo tunaona hapa kuna sekunde zinahesabu, kuna mwingine ameuza sio ndani ya sekunde 30 zilizopita, mwingine sekunde 20 ngapi hivyo. Sasa token yote ambayo iko active lazima uhakikishe kwa pana, yaani kwa pamoja, tunasema pamoja, yaani unaona hizo sekunde, yaani ziwe za moto kwa kuonyesha mfano wa token moja. Hapo inatoka sawa. Yeah, ndio unakuta hawa buyers and sellers wananunua kwa wingi na wanauza kwa wingi. Maana yake ndio maana kwa kama pale sekunde moja unakuta wamenunua watu zaidi hata wanne. Unakuta pale sekunde moja wamenunua sio watu watatu, wanne. Kwa hiyo token ina maana watu wengi wanakuwa wanafanya wanaitrade. Sasa unaweza ukatrade token hiyo kwa sababu iko nini, iko active, yani iko hai. Unajua ile soko la sio tofauti na masoko mengine, yani soko la trading ya meme coin, ya shitcoin, ya soko kama tunapata huko ni tofauti na masoko mengine. Masoko mengine unakuta maybe sijui kuna mtu anaweza akaongoza soko huko, au hakuna mtu anaongoza soko. Kwa hiyo usije na experience yako kama hapa nitachora zile mistari hivi, najua hapa soko likifika huku itagonga resistance, hakuna hicho kitu. Huku katika hizi chart wanaoongoza ile soko na watu wanao buy na wanao sell. Muda wote wanaweza kamua lolote. Yaani muda wote wanaweza kamua hii token tunaipandisha na ikapanda. Kwa sababu wao wana tabia ya kupata mkumbo fulani. Wakiona ile token nayo inadondoka wanaenda wanauza. Wakiona token ni ya kupanda, sasa wewe lazima uishi na hao. Kwa hiyo ndio maana naeleza kwamba lazima uone chart inaelekea wapi. Ukiona chart inaelekea chini, ina maana hapo kutakuwa kuna pressure ya watu kuuza. Kwa hiyo utaona wanauza kwa mfululizo kama kitu ambacho kinaonekana hapo. Kwa hiyo ukiona wenzako wanauza kwa mfululizo na wewe unanunua uza na wewe toka. Ukiona buyers zimeanza kama hivi, utaona hapo token inafanyaje? Inapanda. Yaani uko unaenda hivyo hivyo. Kimfursa wewe nenda na hao. Wewe usiende kusema mimi sasa nitanunua popote ninapojisikia nitauza popote. Hapana. Wanatakiwa kuwafuatisha wengine kitu gani wanafanya katika nini? Katika hiyo token. Unaona? Kwa hiyo hawa hapo watakusaidia kuweza kujua nini kinaendelea hapo. Aidha ni buyers ni wengi au sellers ni nini? Ni wengi. Kwa kama sellers ni wengi token itafanya kushuka chini, lakini buyers ni wengi bado kuna nguvu. Kwa hiyo pia tunaangalia uactive. Token yetu bado iwe iko active sana. Yaani watu wawe wananunua hivyo ndani ya sekunde ngapi mtu amebuy, ndani ya sekunde ngapi mtu ameuza hivyo. Ndio ukikuta token hapo inamaliza dakika moja, dakika mbili, sijui sekunde, dakika tu inatoka. Yaani dakika inamalizika hakuna mtu mwingine aliyenunua wala aliyeuza. Hiyo token hata usiendelee kuikagua, inamaanisha haiko active. Maybe watu walitrade, walipata faida wakaondoka. Kwa hiyo utanunua, utashangaa hapo inabakia pale pale haipandi au sababu traders wako washahama wameenda kwenye token nyingine. Huku token zinatengenezwa kila dakika. Kwa hiyo unatakiwa uende na ile ambayo ipo trending kwa muda huo. Hizi tunaweza kusema kama ni trading ya token ambazo ni kama kiki fulani. Kwa hiyo watu watakapoenda hapo, ndio maana shitcoin unakutana tu mara Ronaldo kafanya nini, unakutana na shitcoin ya Ronaldo. Sijui Trump kafanya nini, shitcoin ya Trump. Ndio tunaona hapo, sijui maana yake, utakuta tu tukio lilitokea sehemu fulani, shitcoin yake imetengenezwa. Unaona kitu kama hivyo. Kwa hiyo pia watu huwa wanaenda na trending ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo kama token ambayo imetengenezwa, watu wana trade, na unakuta inapanda, na watu wanakuwa wametengeneza nini? Wametengeneza faida. Kwa hiyo vigezo vikubwa vya kuangalia hapo kwenye chart bila yaani hivi vigezo hutoichukua address yako kaipeleke katika website yoyote kuigundua kama ni scam. Kisha ingia hapo, angalia market cap yako iko sawa, liquidity yako iko sawa, angalia chart, unaelekea chart yako unaelekea wapi. Kama unaelekea juu, ununua token yako, tia dola zako 10, 20, subiria ifanyeje? Ipande. Usiwe na tamaa. Mimi nakushauri kama unaanza, anza kwanza kutafuta faida ya 50%, 100%. Ndio kwenye shiko na sio wanapiga speed dola elfu ngapi. Sasa ukiingia na mindset hiyo utatengeneza hata dola moja. Kwa sababu zitakuwa zinapanda zinafikia pale, then mwisho wa siku unafanyaje? Unazipoteza. Unaona, zinapanda mwisho wa siku unafanyaje? Unazipoteza. Kwa hiyo utakuwa wewe yaani tamaa ndio inakwenda kuongoza. Kwa anza kwa faida kidogo. Kinachotokea ni nini? Ni kwamba mtu kabisa ameingia sokoni na dola 10, anasema kwamba nataka nitengeneze tano tu. Ana tabia shida kwamba inaweza ikafanya yani ile.